Zaidi ya habari.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa nPoint? Hope uko poa. Ni siku nyingine tena wanakitaa tupo hapa mtaani kwako kuzungumza na wewe kama kawaida yetu. Leo tuko na mada ambayo inasema kwamba matumizi ya lugha ya Kiingereza katika nchi yetu ni kutokuwa na uzalendo. Je, wewe kwa upande wako unaonaje? Je, ni kweli ni kutokuwa na uzalendo au ni kufungua fursa zaidi ya kwamba kuna wengine ambao wanasema ukiongea lugha ya Kiingereza bwana unakuwa hauwi mzalendo kwa sababu lugha yetu ya taifa ni Kiswahili. Lakini kuna wengine ambao wanasema matumizi ya lugha ya Kiingereza ni sehemu ya maisha yetu, ni kwamba unafungua milango zaidi. Unaweza ukaenda sehemu ukakutana na watu wanazungumza Kiingereza ambao inabidi uingie labda mkataba nao, ufanye biashara nao na vitu kama hivyo. Sasa tunataka tukusikilize wewe unasemaje, lakini pia wewe unayetutazama hapo tuambie kwenye comment ni kitu gani ambacho unaona ni sahihi kwa upande wako katika matumizi ya lugha ya Kiingereza katika nchi yetu. Mimi ni Rosa Swedi, nyuma ya kamera ni Michael.
Binafsi kwenye maisha yangu ya kawaida, Kiingereza ni sehemu pia ya maisha yangu, kwa sababu dunia tuliyomo sasa ni tofauti na miaka 7, 10 nyuma iliyopita. Kwa maisha yetu saizi yanategemeana. Kwa hiyo inategemea hicho Kiingereza unakitumia wapi na kina umuhimu gani kwenye maisha yako. Yeah. Binafsi kwangu mimi kina msaada mkubwa sana kwa sababu nafanya kazi na watu tofauti, mataifa tofauti. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwangu kuwasiliana nao, kufanya kazi kwa pamoja na kwa ushirikiano. Kwa hiyo ni sehemu ya maisha yangu, ni sehemu ya kazi yangu na nitarahisishia majukumu yangu. Yes, kwangu ni iko sawa.
Kwa majina mimi naitwa Asha Juma. Kiingereza mimi nachukulia tu ni sehemu ya maisha yetu kwa sababu unajua huku sasa hivi kuna watu tofauti, kuna watu wametoka nchi tofauti tofauti, wapo Tanzania tunaishi nao, umeona. Kwa hiyo swala la kujua Kiingereza kwa kila mtu, mimi sioni kama sio sehemu ya uzalendo. Mimi naona kama ni sehemu ya uzalendo kwa sababu ni moja ya sehemu ambayo unaweza ukakutana na mtu hajui lugha yetu ya Tanzania. Kwa hiyo lazima uongee naye Kiingereza.
Matumizi ya lugha ya Kiingereza yanasaidia sana katika masuala ya kibiashara, kwa sababu Kiingereza kama unavyojua ni lugha ya kibiashara ambayo inatumika duniani na ulimwenguni kote. Kwa hiyo matumizi ya lugha ya Kiingereza sio usaliti wala uzalendo katika nchi yetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia kwenye nchi mbalimbali, nchi nyingi wanatumia lugha ya Kiingereza katika masuala ya kibiashara, katika masuala ya elimu, katika na masuala ya kazi pia. Kwa hiyo katika nchi yetu pia kama sisi Tanzania tunatumia lugha ya Kiswahili kama ni lugha yetu. Lugha ya Kiswahili pia ni lugha nzuri kwa sababu sasa hivi ukiangalia inafika katika global, inatanuka zaidi kwa kuwa Kiswahili kinazidi kutanuka na kinazidi kutanua wigo wake, tunazidi kudumisha uzalendo wetu katika nchi yetu. Lakini ni matumizi ya lugha ya Kiingereza yanafaa zaidi kwa sababu ni lugha ya kibiashara ambayo inatumika ulimwenguni kote na duniani kote.
Kwa jina naitwa Siegfried Peter, ni Mtanzania halisi kabisa. Na kuhusu swala la kutumia Kiingereza katika maisha ya kawaida kutokana na dunia tuliokuwepo nayo sasa hivi ni swala la msingi sana, kwa sababu dunia imebadilika na kama inavyofahamika kwamba international language ni Kiingereza, ambacho kama mtu utafanikiwa kukijua vizuri na ukajua kukiongea kama unavyoongea Kiswahili, itakuwa inakusaidia pia hata katika maisha yako ya utafutaji na upambanaji, kwa sababu unaweza ukapata ofa kutoka hata nje ya nchi, kwa sababu sasa hivi maisha yamebadilika. Ukawa unajua kama hautojua Kiingereza, maana yake utajikuta unapata shida kufanya mawasiliano hasa katika mazingira ya utafutaji pale unapokuwa nje ya nchi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nilikuwa na shauri pia Watanzania wenzangu tujitahidi sana kujifunza Kiingereza ili kiweze kutusaidia katika kuwasiliana na kuweza kutekeleza malengo yetu na kufikia malengo kutokana na namna ambavyo tumejiwekea, hasa unapokuwa umetoka nje ya nchi, kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika. Kiingereza ndicho kinachotumika sana katika kufanikisha kila jambo.
Okay, I don't think that speaking English is unpatriotic because English is an international language. And if we want to be in the international leagues, we need to learn how to speak it. And English is usually the default language of equipment and all of that. So I think it just makes sense to know English for your life to be easier, but I don't think it's unpatriotic.